Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mambo vipi mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV? Ninayo furaha kubwa kabisa kukusalimu ndugu yangu popote ulipo. Kwa heshima kubwa kabisa habari ya leo popote ulipo. Naomba nichukue nafasi hii kukuambia karibu sana kwenye sehemu ya magazetini leo hii ikiwa ni Jumatano ya tarehe 27 mwezi ni wa 3 mwaka 2019. Yako mengi yaliyochapishwa kwenye magazeti, lakini sisi tutagusia kwenye kurasa za mwanzo na za mwisho. Nitaanza kulikamata gazeti Fahari Yetu leo hii linaandika Zitto Maalim Seif kizimbani. Afisa wa uvuvi anaswa kwa rushwa. Baba asema Neymar ataongeza mkataba PSG. Majaliwa ole wao wezi wa mitihani. Hilo ni gazeti Fahari Yetu lina hizo taarifa kwenye ukurasa wa mwanzo. Mbwana Samatta sasa amuombea Kapombe zawadi. Karia awashukuru wa Tanzania kuiunga mkono Stars. Gazeti Jamvi la Habari leo hili linaandika Zitto Aipalia Kaa la Moto ACT Wazalendo. Barua ya kutaka wajieleze kwa nini wasifutwe ya wavuruga. Afanya mkutano na waandishi na kuporomosha matusi. Aisingizia serikali vyombo vya dola kutaka kuwahujumu. Wadau wa mshauri asiweweseke, ajibu hoja kwa hoja. Majaliwa atoa onyo kwa maafisa elimu wizi mitihani. Da italazimika kutumia maji ya bahari 2030. Luhemeja. TAKUKURU ya msaka mtumiwa utakatishaji fedha. Hilo ni gazeti hili la Jamvi la Habari la hizo taarifa, lakini habari kubwa kabisa pale juu inaandika JPM atengua uteuzi mkurugenzi mkuu TAA. Ukurasa wa mwisho unaandika AFCON 2019 VAR kutumika kama World Cup 2018 ilivyokuwa. Taifa Stars imebebwa na mashabiki Himid Mao. TFF yatuma salamu za rambi rambi. Timu ya taifa ya nyika kuagwa leo. Gazeti Majira linachapisha taarifa isemayo Zitto mguu sawa kumjibu msajili, asema barua yake itapanguliwa kwa hoja kabla ya siku 14. Awataka wafuasi wake kuwa watulivu kufanya siasa, amteua Babu Duni kuwa msaidizi wake. Neki kufanya majaribio uandikishaji wapiga kura. Serikali ya waonya wezi wa mitihani. Wanafunzi bweni wapimwa vimelea vya TB. Kafu yaanza kuwadhibiti wafuasi wake Zanzibar. Nauli za mashahidi za kuhamisha kesi kigogo TAKUKURU. Saba kizimbani kwa kukutwa na makinikia. TAKUKURU yaanika mali za mafisadi zilizotaifishwa. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Makonda amzawadia kicheko milioni 1 kuonesha uzalendo. Gazeti Mtanzania Fikra Kinifu Jumatano ya leo. ACT msajili jino kwa jino. Zitto atoa hoja 5 kujibu maswali ya hesabu za chama, udini, bendera za kafu kuchomwa. Jaji Mutungi atoa neno kukazia barua yake. TAKUKURU yaeleza ilivyo taifisha mabilioni ya fedha, nyumba, magari. Alafu ukurasa wa mwisho gazeti linaandika Samatta kugawana zawadi na Kapombe. Ronaldo awatoa wasiwasi Juventus. Mwananchi linaandika Zitto ajibu hoja 3 za msajili, afafanua kuhusu ukaguzi wa hesabu za chama chake, wanachama kutumia udini na kuchoma bendera za kafu. Hukumu ya kupinga sheria ya habari kesho. Naye mfanyabiashara Zakaria atoka mahabusu baada ya siku 269. TAKUKURU yashikilia mali za mabilioni. Alafu gazeti hili kurasa mwisho linaandika wanakijiji Nigeria waishangilia Stars, Mwakinyo ataka kuzipiga na bondia Manny Pacquiao. Gazeti Nipashe hili linaandika njia hukumu mapato uwanja wa taifa hadharani, wajanja watumia mbinu kunyonya kujipatia fedha za viingilio, kila mdau atajwa kuhusika na mchezo huo, TFF yajitetea. Zitto amjibu msajili vyama. TAKUKURU ya msaka mmiliki mahekalu. Shahidi kesi ya Malinzi mwaga chozi kortini. Gazeti hili jingine hapa Uhuru linaandika Ndugai anika mikakati kuipaisha CCM Zanzibar. TAKUKURU yashikilia mali kufuru za bilionea. Vimo viwanja vya ufukweni, nyumba za kifahari, magari ya bei mbaya. Ni mwanamama Pedezeye anayedaiwa kuvuna mabilioni kwa mkopo. Gazeti hili ukurasa mwisho linaandika Majaliwa awatangazia kibano vinara wa kuvujisha mitihani. Stars yaanza safari Misri, bilioni 3.8 AFCON na kutajirisha wa Tanzania. Habari Leo linaandika uandikishaji wa piga kura kuanza kesho kutwa, mapya yaibuka watoto waliotekwa kuuawa. Samia wa Tanzania changamkieni fursa. Majaliwa ataka motisha kwa walimu nchi nzima. Kafu ya mpokonya Maalim Seif ofisi Zanzibar. Stars yajazwa mapesa. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Mwakyembe kuiaga timu ya Nyika leo. Stars yajazwa mapesa. KMC Lipuli viwanjani leo FA. Dereva aeleza alivyompa fedha Malinzi. Gazeti hili jingine la Tanzania Daima, Tanzania Daima sauti ya watu leo linaandika ZITTO, serikali isituchokoze, apangua barua ya msajili kwa hoja tatu. Margaret Gonzaga kimbilia nje mali zake kutaifishwa. Alafu TAKUKURU ya itaifisha mabilioni ya mafisadi. Yamo mashamba, majumba, magari ya kifahari ya zuia bilioni 20 benki. Meya Jacobo awabeba wajasiriamali Ubungo. Kafu ya kimbilia kortini tena. Samata nitagawana zawadi na Kapombe. Bwana, ngoja tuhitimishe na magazeti ya kimichezo na burudani hapa. Tutaanza kulitizama kwa uchache sana Dimba sauti ya Dimba linaandika hao Mazembe waje tu wakione. Simba yaendeleza mzuka wa Stars kuwaua wa Kongo. Mbelgiji asema watawapiga nyumbani na ugenini. Yanga waivamia Kibabe Alliance, wakwea pipa kesho Zahera ndani ya nyumba. Kocha Zahera akutana na Raisi. Azam wapeleka jeshi zima. Okay, gazeti hili ukurasa wa mwisho linasema mtupishe tu. KDB aongeza nguvu Man City ikijiandaa kurudi kileleni EPL. Herrera afichua siri ya kuimaliza Barcelona. Alafu gazeti Champion linaandika Boko aweka rekodi kafu, Belgiji Simba agomea mechi ligi kuu bara. Taifa Stars yatupwa mdomoni mwa Misri. Kocha amtimka na wachezaji 20 Yanga. Bosi Zaira awapa Simba siri za Mazembe. Bosi wa Zaira awapa Simba siri za Mazembe. Manula aumia atupwa nje Simba. Haya bwana. Alafu gazeti hili ukurasa mwisho Champion laandika bilioni kutua, Herrera ambioni kutua Arsenal, Ronaldo haumia azua hofu. Gazeti la mwisho kuhitimisha nalo hapa ni Risasi Mchanganyiko linaandika ZITTO msajili hapatoshi, Joketi Mama Samia mgeni rasmi tokomeza zero, balaa la Mama Diamond, Mobeto asakwa apewa kichapo, nani anateseka, gumzo la picha zao si la nchi hii. Masuala ya Mama Diamond hayo. Odemba afichua alichoambiwa na Kanye West, Rosary na siri ya gari lake. Ripoti kutoka India, Pasco Kasian, taa ya kijani. Haya bwana. Bwana, tunahitimisha hivi, tunahitimisha namna hiyo sehemu ya magazetini hapa Gilly Bonny Online TV. Asante kwa kuwa mwanafamilia ndugu yangu. Asante vile vile kwa kufuatilia. Mimi nakupenda sana. Kisha kwamba una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kisha una comment taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka. Nikutakie Jumatano njema, Mungu akubariki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.